Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mpenzi wangu upendeze, tonge nikashike, mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka kufa mama ye.
Baada ya cheers tutarudi kwenye viti. Tutapata neno kutoka kwa muumini yeyote ambaye atatueleza uzoefu na changamoto alizokumbana nazo. Wakati wowote baba ataingia hapa. Viongozi mtanipa ishara kwamba tayari mambo yameshakaa sawa. Atapokelewa na viongozi. Wakati wowote baba ataingia hapa, na kwa hiyo DJ tunaomba wimbo wetu ujaribu ku Ehe. Kama unajua wimbo imba. Ehe. Wakina mama vigelegele.
Pambana. Ehe. Vigelegele wapi? Maneno ya kushukuru. Wakina mama. Wengine mstari tunakuja huko. Mlezi wetu ameshafika. Utaratibu ni rahisi baba. Kazi ya kwanza utaibariki keki. Baada ya kubariki, kuna muongoza kukata keki ambaye atakusaidia, atawasha mshumaa. Baada ya hapo, viongozi wa kamati ya ujenzi ya kutabaruku na halmashauri wale watatu, wale wenye viti watakuja hapa, kila mmoja atachukua kipisi kimoja. Utanyosha mkono juu, jamani, keki iko salama, babu unakula, unaenda kukaa jukwaani. Tumsifu Yesu Kristo. DJ tafadhali jaza. Wakati huo mtu mwongozaji wa keki naomba asogee hapa. Diana, Tibenda.
Roho Mtakatifu, msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi wa milele, unabariki na kutakasa kila kitu kwa neno lako. Baba mwema, tunakuomba ushushe baraka yako keki hii iliyoandaliwa kama shukrani kwako na watumishi wako. Tunakuomba kila atakayetumia ukamjalie afya njema na usalama rohoni, kwako uliyesiwa baraka zote. Tunajiweka chini ya ulinzi wako e Bwana, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Makofi sasa. Asante. Asante. Tena sijajaza. Asante. Asante. Asante DJ. Mashinji. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Kimoja. Karibu baba. Choma kimoja babu anakashikilia kwanza. Lile likubwa libaki la Getere. Sogea. Sawa, viongozi sogea, tunabaki navyo kwanza. Getere anaweza kabeba hata mkononi. Asante. Tunataka picha ya pamoja. Ndio. Naweza kadondoka hiyo. Mzee mtani vya. Basi picha ya pamoja, basi kila mmoja kwa hatua yake, basi mle alafu mpande pale jukwani. Tuhesabie. 1, 2, 3. Baba, karibuni kwa keki. Makofi mengi na vigelegele. Asante DJ, wasindikize kwenda jukwani. Karibu jukwani, itifaki izingatiwe. Achukue, sija akasema nimepewa chupa ambayo ilikuwa na grili. Chukua hapa iangalie. Ichunguze sawa sawa. Asante. Sogea hapa baba. Asante. Subiri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko nyuma ya ratiba. Hawa jamaa Mashinji, naomba usimame kule. Hamna kuangaliziana. Hapa. Sasa tunafungua champagne zetu, ishara ya upendo. Baada ya kuwa amefungua, basi utaenda kumimina kwenye glasi. Ikunjue, ikunjue waya, ikunjue. Ehe. Ikunjue waya. Itoe kwanza waya, itoe tu waya kwanza. Toa waya pembeni. Weka pembeni waya. Hebu tikisa sasa mzee Mayunga, tikisa kwanza.
Ngumu. Hongera kwa majukumu, pole kwa kazi kubwa, umepambana. Mfate jirani, gonga chairs, gonga chairs. Mpe pongezi, mpe pongezi, mwambie hongera. Jiandae kwa harambee ya mabinti nyingine inayokuja. Amekuja chairs. Asante, karibuni. Basi meza kuu tunaweza tukasimama sasa hapa. Sogea Mr. Getele huku, sogea. Ukigonga unapita njia nyingine.
Mpaka leo ubaki katikati, rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki, ndugu wa majirani, uje pati lako starehe, waambulia nawe msibani, wakukosa kuongezee, ama dunia walipenda
Piga cheers.
Siku ya kwanza amesema, mimi siku hiyo wakati Padri Zikambona ametualika twende kwenye kikao na wenzangu akina Mgema, akina Dr. Kaji, Dr. Sereri, akina Marehemu Shiguru na wengine, mimi sikutaka niwahi. Walitualika kikao saa 3, mimi nikaenda saa 5. Kwa maana kwamba sikutaka mimi niwe kiongozi. Sasa ile naingia pale Kotisi, Dr. Matero akasema, mwalimu umefika, naomba basi uchukue karatasi, piga mstari, watu wajiorodheshe. Nikasema anataka kuniangukia tena nini? Lakini basi tulipomaliza kuorodhesha watu nikapita tukaandika. Baadaye Father Duba akafungua kikao. Baada ya hapo kuchagua uongozi. Kipindi hicho tulikuwa tunasema kamati ya uchangiaji. Basi wakachagua mwenyekiti Jackson Materu, kina Mariam Shiguru akawa makamu mwenyekiti na wengine, Mwalimu Leonarda Anton akawa mhasibu wetu. Baadaye Father Duba akasema huyu aliyokuwa anawapitishia karatasi za kujiandikisha awe katibu. Kwa hiyo nikachaguliwa mimi kuwa katibu wa kamati ya ujenzi wa kwanza.
Piga makofi mengi.
Basi kwa kifupi, tulipomaliza hiyo kazi tukaenda kuambia waamini changamoto sasa kwamba kanisa litachukua gharama ya shilingi milioni 800. Kipindi hicho waamini waliguna sana, wakasema nyinyi milioni 800 mnafikiri ni mchezo? Tutalichanga mpaka lini hilo? Haiwezekani. Lakini maajabu ya Mungu, mambo yamewezekana. Kwa kweli juzi nilikuwa na furaha sana kwamba kitu tulichokikisia kwamba kitakuwa kweli kimekuwa, tukatabaruku kanisa letu. Na bahati nzuri tulifanya sherehe nzuri nzuri sana mpaka sasa tunaendelea. Labda tu mtu atake kusema, kwa sababu binadamu bwana, binadamu ni kama gamba, hawaachi kuamba. Asanteni sana.
Makofi mengi. Samahani kidogo baba. Asante. Hapa misemo, methali ni tanzu ya fasihi. Sikilizeni. Umejifunza nini kwenye mchakato wote kutoka ulipoanza?
Mimi nimejifunza kwamba kazi ya Mungu haisimami. Ukikataa wewe kufanya kazi ya Mungu, watu wengine watafanya, na watu mkikataa, mawe yatafanya.
Makofi mengi. Asante. La mwisho, una ujumbe gani sasa kwa waamini hawa na vizazi vingine vinavyokuja?
Ujumbe wangu ni ule ule tu kwamba ukialikwa kufanya kazi ya Mungu, fanya kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa sababu unajiwekea hazina mbinguni.
Makofi mengi na vigelegele.
Ndugu zangu, kwa niaba ya kamati ya ujenzi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Wapo wenzetu wengi ambao tulianza nao kazi hii tangu mwaka 2010, lakini wengine wametangulia mbele za haki, wengine wameishia njiani. Ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi kuwashukuru sana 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 kwa jinsi ambavyo mmejitoa tangu mwanzo, kama alivyoeleza makamu wa kamati ya ujenzi. Kuna watu wameanza shughuli hii tangu 2010 mpaka leo 2024 tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini pia niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana sana. Najua kazi hii ilikuwa ni ngumu, ilikuwa inahitaji rasilimali, lakini mmeweza kujitoa kwa hali na mali. Kwa namna ya pekee niwashukuru sana nyinyi wanakamati. Tulipowaita kwamba tuunde kamati kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii, wengi hawakuelewa kwamba kwenye ujenzi tena kuna kamati.
Lakini niwashukuru kwa wale ambao tulielewa, na mwisho wa siku tumeweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye shughuli hii. Naomba tujipongeze. Lakini pia niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeshiriki siku ya tukio tarehe 8 mwezi wa 8. Wengi tulihudhuria, lakini pia wengi tulishiriki, na hasa zile kamati ndogo ndogo za utekelezaji. Kuna kamati ambazo tuliziunda kwa niaba yetu kwa ajili ya kusimamia shughuli. Kuna watu walikesha karibu siku 2. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu kwa kazi ya Mungu ambayo tumeifanya, lakini pia kwa namna ya pekee ndugu yangu, ndugu yetu Dismas Ngusa, naomba kwanza tumshangilie.
Makofi mengi tafadhali.
Yaani kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa sana kwenye ujenzi wa kanisa letu ni ndugu yetu Dismas Ngusa. Ameshiriki kwa namna yoyote ile, kwa hali na mali, kwa mawazo, na kwa taarifa ni kwamba karibu wageni maalum au wageni rasmi ambao tulikuwa tunawaalika kwenye harambee zetu inawezekana kumaliza mchango walizima umeme huu. Kwa hiyo kwa namna yoyote niseme kwamba kwenye shughuli hii ya ujenzi wa kanisa, kwenye harambee ambazo tumekuwa tukiziendesha, ndugu yetu Dismas Ngusa ameshiriki kwa 80% au 90%. Naomba tumpongeze kwa hilo.
Makofi tafadhali.
Amekuwa akishauriana sana na baba kwenye swala la ni nani aalikwe kuwa mgeni rasmi, na kweli kila alipokuwa akipendekeza mgeni rasmi tumekuwa tukivuka malengo yale ambayo tumekuwa tukijipangia.
Siku ya kula vitu na kufurahi baada ya kazi kubwa tuliyoifanya ambayo tumeihitimisha tarehe 8 tulipotabaruku kanisa la parokia. Lakini niseme maneno mawili matatu. Nina muda mfupi tu kwenye parokia hii. Nina miaka mitatu na ushee kidogo. Lakini kwa muda mfupi tu niliyojifunza ni kwamba tayari wanaparokia wachache wameshaamua kutenda kazi za Mungu. Bado tunayo kazi kubwa ya kuendelea kushawishi kundi kubwa ambalo bado halijaamini kama kazi ya Mungu bado inaweza ikatendeka. Kwa hiyo sisi wachache ambao tayari tumeshatambua kwamba kazi ya Mungu inaweza ikatendeka, na waombeni sana tuendelee kutenda kazi ya Mungu, kusudi tuendelee kuwavuta wale ambao bado ni wengi, ili watambue kwamba Mungu anaweza, kwani kwa uchache wetu bado mambo yanaweza kwenda. Lakini hatuwezi kuwalaumu. Tuna miaka mingi tangu kanisa la awali limejengwa. Kwa hiyo tumeendelea kupumzika muda mrefu. Kwa hiyo hata ulipomwambia mtu kwamba tunajenga kanisa, alikuwa anaendelea kukushangaa. Hatuwezi kuwalaumu. Kwa hiyo tunahitaji tuende nao taratibu taratibu, mwisho wa siku watatambua. Lakini wakati mwingine uogope dhambi ile ambayo dhamira itakayokuwa inakutesa. Kwa mfano, kanisa hilo tumemaliza kujenga. Kuna mtu mwingine katika miaka yote hiyo tangu 2010 mpaka 2024 hajaweka alama yote kanisani. Yaani kwamba hajashiriki chochote katika kujenga. Yule uamini kwamba anayo dhamira inayomtesa mpaka siku Mungu atakapomchukua. Kila atakapokuwa anagusa ngazi zile za kanisa, anaiona dhamira, anaona jinsi nafsi yake inavyohangaika kwamba kanisa zuri hili mimi sijashiriki chochote. Sasa sisi tuna bahati kwa wale ambao tumefika hapa, maana yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine tumeshiriki na hatuna kitu kinachotutesa kwenye dhamira yetu hata pale tunapozigusa zile ngazi za kanisa. Naomba tujipongeze.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini kwa namna ya pekee wazungumzaji wote hawajamzungumza paroko. Mimi kwanza nimshukuru askofu ambaye aliyeamua kwamba Father Iduka anatakiwa aende Bikira Maria afya ya wagonjwa.
Makofi mengi.
Wote ni mashahidi kwamba baba paroko alipofika tulikuwa na hali gani na leo hii tuna hali gani. Naomba tumpongeze baba. Kwa hiyo kwa namna ya pekee baba, mimi nikupongeze kwa kweli kwa ujasiri ambao umekuwa nao, kwa jinsi ulivyoendelea kutuvusha pamoja na changamoto ulizokutana nazo, ulizozikuta, bado hukukata tamaa, uliamua kutumia ujasiri wako kwa kutumia marafiki, akiwepo na rafiki yetu, ndugu yetu ambaye mpaka leo tuko naye, mpaka leo tumefikia hatua hiyo ambayo tarehe 8 tumeweza kutabaruku. Hongera sana baba kwa ujasiri huo, na kuomba angalau Mungu akuzidishie ujasiri wa namna hiyo, ili angalau hata pale ambapo utakuwa umetoka hapa uendelee kutenda kazi hiyo. Na tayari hapa umeshaweka alama kwamba hata leo baba askofu akisema unahama, tayari kuna alama ambayo umeiacha kwamba Father Iduka wakati yuko Bikira Maria afya ya wagonjwa kuna kitu gani alichofanya.
Makofi mengi.
Nasi kwa pamoja nikihitimisha ni kwamba tujitahidi kila mahala tunapokuwa, tujitahidi kuweka alama na tusiwe na deni kwa Mungu, kwamba kazi aliyotutuma kuifanya tuweze kuitenda vema, ili hatimaye mwisho wa siku tuweze kuvuna matunda hayo ambayo tumetenda kadiri Mungu alivyotuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.
Viongozi wa walei ambao mko hapa, ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi kwangu hii ni surprise.
Makofi mengi. Surprise huwa ni makofi.
Ndio maana hata mnaona utofauti wa kimavazi kati yangu mimi na baba paroko. Tulipokuwa tunakuja, yeye alikuwa na kuna watu tu pale, twende tukonane nao. Sikujua kama nitakuta kitu kikubwa kama hiki.
Tujipongeze kwa makofi mengi.
Nimefika pale, mwenzangu amevaa koti. Tumefika pale mlangoni, nashangaa mapokezi, nashangaa watu wamependeza, watu wamechangamka, hongereni kweli.
Makofi mengi tafadhali.
Hizi siku mbili tatu ambazo nimekaa Sengerema, nahisi kuwa nimeongezeka kilo kama 5-6 hivi, maana hata kitambi kimeanza kutoka. Lakini nataka tu kusema nawapongeza sana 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 sana. Ili jambo mnalolifanya ni kubwa sana. Sisi Dar es Salaam huwa tunafanya kwenye ngazi ya jumuiya kila mwaka kwenye jumuiya, kutokana na zile michango ambazo tunakusanya, mtu akipata maafa, akipata nini, lakini baadaye huwa tunapiga mahesabu, kinachobaki basi tunakitumia kama jumuiya, tunakaa pamoja, tunamuita baba paroko, tunafurahi pamoja naye, tunakuwa tunajumuika kama jumuiya, na wakati huo mnafanya misa, mnakula na kunywa. Na ninaamini nyie katika ngazi ya parokia hivi mlivyoanza leo, uwe ni mwanzo wa kufanya shughuli hii kiparokia, sio kijumuiya tena.
Makofi mengi.
Sio kijumuiya tena, kwa sababu leo hata baba paroko hapo anakaa na furaha, kila anaona mwingine anapiga kilatini. Mimi MC alikuwa ananitisha tu, kila kitu yeye anajua tu. Nikasema sasa MC kama anapiga kilatini namna hii, baba paroko itakuwaje? Ukweli kwanza nataka nimpongeze baba paroko, mna baba paroko mzuri sana.
Makofi mengi.
Mimi namfahamu toka wakati tuko seminarini, na katika wanafunzi ambao tulikuwa tunapeana shida, unakuwa ile, unajua mnapokuwa seminarini mnaangaliana. Alikuwa ni mmoja wapo. Very smart. Alafu mwingine hayupo Shinyanga, naye anamfahamu, yuko Italia sasa hivi anasoma, yuko Rome. Faza Kushoka. Juzi tulienda na paroko kule Malampaka, alikuwa na shughuli. Very smart person. Kwa hongereni sana kwa kuwa na smart na very genius paroko katika parokia yenu.
Makofi mengi.
Mmekuwa mnasema maneno hapa, wengi wamekuwa wanakuja wanasema sisi masikini, wale sijui wanaojiona matajiri. Wanaosema hivyo ni wageni hapa Sengerema. Kwa sisi wenyeji tunafahamu wakishua walikuwa wanatoka wapi. Na siku tunakuja kusali huku, Mission tulikuwa tunakuja tumejipanga kweli. Lazima uje umepigilia pamba kwa sababu wote unakuta wasafi kanisani.
Makofi na hilo pia chukua hiyo.
Lakini mkubwa ni mkubwa tu siku zote. Msio wanyonge. Nyie ni wakubwa, parokia ilianzia hapa. Kwa haitawezekana kuwa leo au kesho mdogo aje awe mkubwa kuliko mkubwa. Nyie ni walezi, mtaendelea kuwalea, waendelee kujifunza kutoka kwetu. Jambo jingine ambalo nitaka kusema mimi wakati niko mdogo, na inawezekana na wenzangu huko, nilikuwa napenda sana kusoma ile kitabu cha Kaini na Abeli. Alafu nikimaliza hapo mimi najiona mimi ni Abeli. Yaani najiona ni Abeli. Nilikuwa naenda pia nasoma yule mwanamke yule alienda akatoa turufu chache. Nilikuwa najiona mimi ni huyo mwanamke. Lakini nilikuwa nikipewa shilingi 10 na mama yangu nikatoe sadaka, nilikuwa lazima ni change. Nibakize hela akitumbua. Na inawezekana wengi tulifanya hivyo. Na tulikuwa hatujioni kama ni makaini. Kwa sababu kosa la Kaini alitoa reject. Yale mazao ambayo hayafai ndo akapeleka kwenda kumtolea Bwana sadaka. Huyu alitoa wale mbuzi walionona kwenda kumtolea Mungu sadaka. Leo hii hata katika ngazi ya familia, nataka niseme kwa na hata mimi inawezekana nahusika. Tunasubiri chenji zile ndo tunawapa watoto wakatoe sadaka kanisani. Tunatoa reject, tunawaambia nendeni mkatoe kanisani.
Tena 500 ndio pondo na mashine.
Kuna kipindi mimi baada ya kutoka kazini, na mlikuwa mnasema experience ya ujenzi huu wa hili kanisa. Mara ya kwanza Father Iduka nilikuwa nikikusanya kwa wadau bilioni 15 mpaka 20 tunapata, namtumia ili kumpa hata moyo yule. Lakini nilipotoka kazini mapato sina hela. Kuna siku ili tu niokoe jahazi nikamtumia mshahara wangu. Na baada ya muda Mungu akanitendea maajabu. Tena nilikuwa safarini nadhani natoka Kahama. Na nilimpigia baba nikamwambia huu ni muujiza huu. Nimekutumia hela sina hela na nimepata hela. Na kuna kipindi alikuwa anatumiwa mpaka na mke wangu kwa ili kesho yake shughuli tuwe tumetoa mchango. Ili nalisema hapa ili tu kuambia ni namna gani tunapaswa tujitoe katika shughuli za kanisa. Tusiseme kuwa mtu anayetoa labda ana uwezo. Saa nyingine ni moyo wa kutoa. Na ndio maana nilianza kusema nyie sio masikini, nyie ni matajiri. Na ndio maana mmeweza kufika hapa mlipofika, na wengine waje wajifunze. Na leo amekuja mpaka askofu kutoka Mbeya kuja kuangalia ni shughuli gani mmefanya hapa katika parokia. Maana amepata masimulizi, amekuja mwenyewe kuja kushuhudia. Hongereni sana.
Makofi mengi.
Lakini neno la mwisho, msibweteke. Kama mnakumbuka yule jamaa aliyemaliza amevuna, amevuna akasema sasa ni wakati wa kula. Na sisi tuko hapa tunakula na kunywa. Akasema sasa ni wakati wa kula na kunywa na roho yangu ifurahi na kustarehe. Mwenyezi Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, haujui kuwa roho yako leo.
Mbona mnaanza kuinama?
Kanisa, kitu cha kwanza, kanisa ni mwili, ni kama mwili. Nyie mmejenga hilo kanisa, mmejenga kanisa kubwa ambalo mahitaji pia yataongezeka. Kama mlikuwa mnalipia umeme shilingi 20,000 kwa mwezi, mjue kanisa mlilolijenga lina mahitaji ya shilingi 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mnapaswa mjiandae. La pili ni hiyo matunzo ya kanisa, usafi, kitu gani kimeharibika tukirudishie na nini.
Mlivishe, maana mnatakiwa sasa hivi kulivisha aliwe na viti vizuri. Mnajitoa kiasi gani au tunajitoa kiasi gani? Kwa sababu na mimi nitashiriki. Na hata sasa hivi tulikuwa tunajadiliana na baba, tuko tunajiandaa ili tuweze kulifanya hilo zoezi, kanisa letu lizidi kupendeza. Lakini hitaji kubwa ambalo ndugu waumini wengi hatulijui, na kama kulikuwa kuna clip inasambazwa, sijui yule dada anasema ni mlokole, alikuwa anashangaa nguvu ambayo Wakatoliki tunaipata kwenye makanisa ya kuabudia. Sijui kama kuna wachache hapa inawezekana wanayafahamu makanisa ya kuabudia. Ni kanisa ambalo ukiingia unahisi ule uwepo wa Mwenyezi Mungu. Huwa yanakuwa ni makanisa madogo ambayo yanabaki wazi muda wote. Na Dar es Salaam ukija pale unakuta mtu anaingia, anaongea, anasali kwa kulia. Ukija pale St. Peter's mtu anamlilia Mwenyezi Mungu, mtu ana mahangaiko, anafika analia. Hata wewe ambaye huko unajiona una shida, huko unasali kwa utulivu, ukimwangalia mwenzako analia, unaanza kuona matatizo yangu kumbe ni machache. Labda msalaba ndio ubeba mimi sio mzito. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Father, kanisa kama hilo ikiwezekana huko mbeleni, ni imani yangu na ni rai yangu, lazima tuwe nalo hapa Sengerema. Kwa mtakaobahatika kwenda Geita, wamelijenga pale parokiani pale Fatima pale, ukiingia liko mkono wa kulia. Yale ndio makanisa ya kuabudu Yesu wa Ekaristi. Yatasaidia kuponya roho nyingi za watu. Ile alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, sijui kuingia kanisani kusali, lile kanisa ndio komesha la shida zote. Kwa hiyo natoa rai kuwa tusibweteke, tusiwe kama yule tajiri ambaye amekwisha kuvuna, anasema roho yake ifurahi na kufarijika kwa sababu sasa atakaa, atakula, hana shida yoyote. Sisi tuseme kuwa huu ni mwanzo na tuzidi kushirikiana. Huu upendo mlioonyesha, ushirikiano mlioonyesha, mzidi kuonyesha kwa baba paroko, na nyie mzidi kuwa kitu kimoja. Hata kama wengine watawakatisha tamaa, mzidi kuwa kitu kimoja. Kuna makwazo ya hapa na pale njiani, makwazo yapo, hata mimi naweza nikawakwaza. Kwa hiyo sisi ni binadamu, tuchukuliane kwa upendo, lakini tuelewe kuwa tunayemtumikia ni Mwenyezi Mungu aliye hai, mwingi wa rehema na baraka. Asanteni sana.
Lakini kanisa letu mojawapo ya sifa zake ni kwamba ni kanisa Katoliki. Neno Katoliki, neno la Kigiriki Katolikos, lina maana ya la wote. Kwa hiyo pamoja na majukumu na mengine yote, kanisa letu linafungua milango kwa ajili ya wote, wema na wabaya. Hivyo hatutaacha kuwapokea, tutawapokea na kuwaomba waendelee kuungana na sisi katika majukumu yaliyopo mbele yetu na katika kuishi Ukristo wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nilitamani sana hii siku ifike, siku ya kutabaruku, lakini baada ya hapo nikatamani tukae pamoja na tumshukuru Mungu pamoja na tufurahi pamoja. Kwa kweli kama mnavyojua, haikuwa kazi rahisi. Binafsi, baada ya kutabarukiwa kanisa juzi, najihesabu kama mtu mwenye furaha na amani sana duniani. Kuna mtu mmoja alinitania akanambia, Father, kwa hili ulilolifanya hata ukifa kesho utaenda mbinguni. Na mimi nikamjibu kwa sauti kubwa, amina. Kwa kweli wapendwa, haikuwa kazi rahisi, lakini Mungu wetu ni mwema.
Alitengeneza mazingira, hatimaye tukafikia siku ya jana. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza kila mmoja. Yawezekana nisiwataje wote, lakini naomba nitaje wachache. Nisipokutaja usijisikie vibaya kwamba mchango wako hauthaminiki, lakini kila mmoja mchango wake unathaminika. Kwa namna ya pekee nianze kumtaja rafiki yangu wa karibu na ndugu yangu Dismas Ngusa Samike.
Makofi mengi.
Nakushukuru sana Ngusa kwa sababu safari hii ya hii miaka 4 umekuwa ni chachu kubwa ya kila hatua tuliyokuwa tunapiga. Ulitusaidia kupanga mipango na wakati mwingine kuisimamia. Hata pale ambapo ulikuwa uliondoka kazini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuita mpendo wetu, lakini bado hukutuacha. Na najua baada ya kuwa hauko kazini ulipoteza marafiki wengi na watu wengi ambao walikuwa na kuona wa thamani, wakaona thamani yako imepungua. Lakini hilo usikatishe tamaa. Bado uliendelea kuwa na sisi na umeendelea kutushika mkono na kutusaidia katika kutembea pamoja. Asante sana ndugu yangu.
Makofi tafadhali.
Niwashukuru sana kamati ya ujenzi. Asanteni sana sana. Mliofanya ni makubwa. Kupanga mipango na kuisimamia na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda.
It's 12 o'clock.
Kwa kweli haikuwa kazi rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu hatimaye tumefikia hapo. Asanteni sana.
Tupige makofi.
Niwashukuru kamati tendaji ya parokia, hasa na wengine ambao hawapo, ambao wameshastaafu, muda wao umeisha, kina Mzee Shangwabo na wengine. Mmefanya makubwa katika kuhakikisha ujenzi wa kanisa hili unakamilika. Asanteni sana.
Piga makofi.
Niwashukuru viongozi wa jumuiya na mitaa. Kwa kweli mlioyafanya ni makubwa. Najua umevumilia matukano, kusemwa vibaya, kuonekana mnajipendekeza kwa paroko na mambo mengine mengi. Lakini yote hayo umeyavumilia na kazi mkaendelea nayo. Hatimaye leo tunafurahia na kushangilia pamoja kwamba tumetabaruku kanisa letu. Asanteni sana.
Tupige makofi, wote ni viongozi wa jumuiya humu ndani.
Kwa namna ya pekee niwashukuru kila mmoja, wanakwaya, niwashukuru WAWATA, pamoja na kwamba WAWATA yetu ilikuwa inataka kufa, lakini ilishafufuka na sasa hivi mnaenda vizuri sana. Niwashukuru UWAKA, niwashukuru WAWATA chipukizi. Asanteni sana.
Makofi mengi.
Nawashukuru kila mmoja, na hizi shukrani zangu zinatoka ndani kabisa. Kwenye ujenzi, wapendwa, kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba kumbe kuna vitu vingine nilikuwa sijui, lakini nimevijua. Nilikuwa sijui kwamba mimi nina nguvu sana katika kusali.
Tupige makofi jamani.
Sikujua hilo. Katika miaka yangu ya upadri sikuwahi kufikiria kwamba Mungu amenipa kipaji cha pekee katika kusali. Lakini hiki nimekigundua katika ujenzi huu. Sijawahi kusali Mungu akaninyima ninachomuomba.
Tumshangilie Mungu kwa wema huo.
Kati ya sala za nguvu kabisa nilizosali na kumwambia Mungu ni wakati mzee Lutani anaumwa.
Tupige makofi jamani.
Pale ndipo niliposali na kumwambia Mungu, Mungu tafadhali, tafadhali. Na kwa kweli Mungu akajibu sala. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuzidi kumwomba. Nilichojifunza kingine ni kwamba ukifanya kazi kwa uaminifu ya Mungu, ndugu zanguni, Mungu huwa anakulipa.
Mungu hata kuacha uaibike. Pamoja na madhaifu na mapungufu yako, Mungu hata kuacha. Tumtumikieni Mungu. Kwa kweli ninayo mengi ya kusema kama ushuhuda katika ujenzi huu. Sasa hivi kanisa letu hili wapendwa ni shamba darasa.
Kabisa.
Watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kujifunza tumejengaje. Leo tulikuwa na askofu mkuu wa Mbeya amekuja hapa kuangalia namna gani tumeweza kujenga kanisa zuri kiasi hiki. Na watakuja wengi na wengi na wengi kujifunza. Tunachopaswa kufanya si kujidai kwamba tumefanya makubwa, bali ni kumpa Mungu utukufu na kuendelea kufanya mengine. Kama alivyosema ndugu yetu Ngusa, kazi ya kujenga imeisha. Kuna machache ya kumalizia, tutayapangilia tuone namna gani yanaisha. Kazi tulionayo mbele yetu ni kulitunza kanisa letu libaki katika hadhi ile ile. Ninawaomba tushirikiane, kanisa letu tulitunze ili liweze kudumu, libaki katika hadhi ile ile. Mwisho, Waswahili wanasema safari moja huanzisha. Tumemaliza kujenga kanisa. Tukishakamilisha yote na mabenchi na vitu vingine, itatupasa tuanze safari nyingine. Tutakubaliana tunaanza safari ipi? Kama ni nyumba nzuri ya mapadri au ni fensi, yote hayo ni yaliyo mbele yetu, lazima tukabiliane nayo. Tumuombe Mungu aendelee kututia nguvu, atujalie afya roho na mwili, atujalie kipato cha kazi zetu ili tupate cha kumtolea. Mwisho, tuwaombee pia wapendwa wetu ambao walitamani sana kuwa nasi katika kipindi hiki, kuliona kanisa limekamilika, lakini bahati mbaya hawakupata nafasi hiyo. Wako wengi, lakini kuna mpendwa wetu mmoja ameondoka hivi karibuni, Eric Kempanju. Wako na wengine wengi ambao wametangulia. Tusiache kuwaombea. Tuwaombee kwa Mungu ili Mwenyezi Mungu yale yote mema aliyoyafanya kupitia ujenzi huu yawasaidie kustahilishwa kuona nuru ya uso wake. Raha ya milele uwape ee Bwana,
Na mwanga wa milele.
wapumzike kwa amani. Jamani, nina furaha sana tena sana, na ndio maana kupitia hiyo furaha nimeamua kuwaonyesha kidogo kwamba hata mimi sasa ninajua kucheza.
Makofi mengi.
Mwisho, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie mema na baraka yote mnayohitaji katika maisha yenu pamoja na wapenzi wenu, ili kwa maisha yenu na kwa maisha ya wenzi wenu Mungu aendelee kutukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo.